Waongo walitumwa na nani? Walitumwa waje wafanyeje? Wamuue. Walitumwa, Yesu atakiwa uawe. Kwa hiyo watu wanaweza wakaua kipawa chako, watu wanaweza wakaua bahati yako. Katika maisha lazima uwe na bahati, lakini bahati inalindwa na nini? Inalindwa na utakatifu. Na ni mambo hamyapendi haya. Hebu angalia zamani ulivyokuwa una bahati wewe. Kila mtu naomba nifanye kazi na wewe, naomba nifanye biashara na wewe, lakini bahati inaondolewa. Tunaita utu wako unachukuliwa. Wako wa baba hapa mjini ni wafanyabiashara, wana makampuni yao. Agizo walilopewa ni kulala na wadada na wameruhusiwa. Unakuwa kama msukule wake, chochote unachotaka na kufanyia. Baby, mimi nataka nihamie Mikocheni, nimechoka kuishi Sinza. Ambia usijali, tafuta dalali. Madalali tafuta nyumba, unapangiwa gari, unapewa, unakuwa msukule wake. Alafu kinachotokea, wewe ndoa inafanyaje? Inafungwa ndoa, unakuwa msukule wake, unachukuliwa utu wako. Mungu atusaidie, tuache tamaa.
Amen.
Sisikia amina hapo.
Amen.